Kwa tupo sokoni hapo, treni inapita imepiga honi mara tatu. Imepiga honi, naona hatujaelewa tu nini kinachotokea. Yaani ghafla tukasikia tu pu pu mara mbili. Mimi nikawa nimwambia wenzangu, jamani hiyo ni ajali. Wakasema kwamba sio ajali, ni behewa. Nikasema hiyo ni ajali. Kwa hiyo ndio watu tukaona wanakimbia na sisi ndio tulikuwa tumekuja hapa. Tumekuta watu gari imeshavurugika pale. Hivyo.
Hii mistake kidogo iliyotokea za dereva ni uzembe wa dereva. Yaani dereva alipigiwa honi kama mbili, baada ya hapo akawa na sita kuingia na kutoka, akaona kama time nani dereva wa gari nani wa gari, baada ya hapo kuingia akawa amempiga kwa mbele. Hiyo yote tunavyoona alimsukuma. Yaani kama angekuwa ameingia ni usawa katikati, hapo ilikuwa ni mambo mengine, hamna mtu hata mmoja angetoka kuna upande wa gari.
Kwa majina naitwa Abeli Agustino, naishi hapa Miogoni hapa. Ajali baada ya kuwa imetokea ilikuwa mida kama saa 7 hivi. Hiyo gari ilikuwa inatokea huku mjini inaelekea huku barabara ya nani ya Urambo. Sasa hiyo tena wakati imefika hapo ilikuwa inapiga honi zaidi ya mara tatu. Unaona sijui dereva alikuwa kajisahau, alikufahamu, ndio kwa imetokea ajali. Ndio ina maana huyo tena ilivyo, yani baada ya hiyo gari imefika hapo tena ilikuwa inaipigia honi. Huyo bwana naona sijui alikuwa kajisahau, hatukuelewa. Sasa baada hapo ndio ilikuwa imepushiwa na hiyo treni, ndio ilikuwa imeletwa mpaka maeneo hayo.
Ambapo ni ajali ya lori kugonga treni. Treni ilikuwa ikitokea Kigoma kuelekea Dar es Salaam na ni treni ya abiria, na lori hili lilikuwa limebeba mizigo mbalimbali, lilikuwa likielekea wilaya ya Urambo. Na taratibu zinafanyika kuhakikisha kwamba abiria waliokuwa kwenye treni wanaendelea na safari. Kuna juhudi kubwa zinafanyika kwenye eneo la tukio.